Usajili na hamkuwa na labda ongezeko la wachezaji. Mnahisi ni kwa sababu mmesajili usajili wa VVIP na vilabu vingine mpaka usiku jana pressure ziko juu kwa mashabiki zao, hawajajua kwamba nani anabaki nani anaondoka. Nyie mlimaliza mapema. Hii ina maana gani katika usajili wetu wa ligi wa ndani?
Hao walikuwa hawajiamini. Timu nyingi zinasajili lakini hazijiamini kwamba zinasajili. KMC sisi watu tunajiamini. Tunafanya usajili mapema. Vipi kama TFF wasingeweka interval mpaka tarehe 31 kwa maana ya jana? Ina maana waliokuwa wamewasajili wangefanyaje? Wangewapandisha ndege wakarudi kwao? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima ufanye kwa kujiamini. Timu nyingi hazijiamini sana kwenye usajili. Ndio maana unakuta mchezaji anasajiliwa, siku akacheza mechi mbili, anaambiwa atatolewa kwa mkopo. Timu imesajili lakini still bado. Bado. Sisi tulishamaliza usajili muda mrefu sana. Kwa nini? Tulikuwa tunaamini tunachokifanya. Tulikuwa tunasajili wachezaji kulingana na mahitaji ya klabu. Kuna usajili wa aina mbili ambao watu wengi wanafanya. Kuna usajili wa mihemko ya mitandao ya kijamii na kuna usajili wa mahitaji ya klabu inahitaji nini. Sasa zipo timu ambazo wao wanasajili kutokana na mihemko ya mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook. KMC tunasajili kulingana na uhitaji wa klabu. Tumemaliza ligi, ripoti ya kocha. Kocha, tunahitaji nini msimu ujao? Nahitaji kuongeza mabeki watatu, midfield wanne, strikers watatu, sijui defenders si wangapi. Sawa? Hiyo ni ripoti ya kocha. Kocha, umeona wachezaji gani? Nimemuona Christina Mwagala, nimemuona Mateo Anton, nimemuona Sadala, nimemuona fulani. Tunawasajili. Sasa unataka kukaa mpaka dirisha la usajili na kuja kufungwa? Unaanza saa 6 za usiku. Maajabu yako wapi? Alafu mwisho wa siku umesajili nini? Yaani mpaka saa 6 za usiku ukasajili nini sasa? Yaani ni sawa sawa ulimwacha mwanamke alafu unatangaza tena harusi, watu wanachanga, unamrudisha yule yule ambaye umemwacha. Ndio umefanya nini sasa hapa? Yaani ndio maana nasema kwamba timu nyingi hazijiamini linapofika swala zima la usajili. Na asikwambie mtu, usajili inahitaji utulize kichwa. Yaani ukisajili tu kwa mihemko, unaweza kujikuta kama ulisajili wachezaji 10, wale wachezaji wote utawakata, utaona hawafai. Lakini kama utatulia, utasajili vizuri, na hata TFF ingeongeza miezi mitatu, ungekuwa huna haja ya kusajili. Ndio kitu ambacho KMC tunachokifanya. Kama unasajili kwa kuzingatia matakwa ya timu, hauwezi ukasubiri siku ya mwisho ndo usajili mchezaji. Kusajili mchezaji dirisha siku ya mwisho, huko ni kuto kujiamini na kazi yako. Ina maana kwamba unachokifanya wewe pale hautoshi. Sajili mchezaji wako mapema, wajenge fitness, wajenge muunganiko, wachezaji wacheze, maisha mengine yaendelee. Wewe mpaka dakika mwisho unapambana tu na usajili kwamba uliokuwa nao kwa nini uliwasajili? Tusajili kwa kuzingatia matakwa ya klabu, sio matakwa ya mitandao ya kijamii.
La mwisho, TFF wameruhusu kucheza wachezaji wote 12 professional. KMC wamenufaikaje na wanaenda kunufaikaje kwa hii fursa ya kuchezesha wachezaji wote 12?
Kwanza sisi kwenye klabu yetu tuna wachezaji wa nje wanne tu, na wote wakati mwingine wanaanza. Kwa hiyo wale ambao wamesajili zaidi labda ndio wanaweza wakalizungumzia hilo. Lakini hayo pia ni maendeleo. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Ila sasa kila mmoja akili kichwani mwako. Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Period.
Mwambie neno moja mashabiki zako wa KMC, ligi tunarejea hapa, mnaenda kuvana dhidi ya Wekundu wa Msimbazi.
Mimi nachowaambia tu kwamba ligi inarudi tarehe 7 tunaingia uwanjani. Tuna imani kubwa na wachezaji wetu wa VVIP. Ndio maana hatukusubiria dakika babu, wale ambao tulishawasajili na kuwatangaza wanatutosha na wana deserve kuvaa jezi ya KMC. Kikubwa niwaambie mashabiki na Watanzania kwamba tuwape sapoti wachezaji wetu. Tukicheza mechi zetu za hapa nyumbani, Kinondoni nzima hii, twendeni uwanja wa Uhuru. Kwa sasa bado tunatumia uwanja wa Uhuru kama uwanja wa nyumbani mpaka pale ambapo uwanja wetu wa Mwenge utakapokamilika. Lakini inapoti moja na magoli mawili. Michezo iliyobakia kwa ushirikiano mkubwa, ninaamini tutakwenda kufanya vizuri na tutapata matokeo mazuri, na yale malengo yetu sisi ya kusema kwamba makombe mawili ikishindikanika yote basi mojawapo.
Msimu huu tutakwenda kuchukua. Kikubwa tuwape sapoti wachezaji, tukisali tuwaombee heri, wapate afya njema, Mwenyezi Mungu awaepushe na injured, awaepushe na maradhi ya hapa na pale, ili basi kila mmoja awe katika fitness yake nzuri pindi ambapo kocha atampanga kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ya kucheza mpira.
Bwana ni afisa habari wa KMC Christina Mwagala ameweza kutupa madini ya kutosha.